Imefanikiwa katika maeneo mengi. Uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA umeondoa urasimu katika utoaji wa vyeti na leseni. Idadi ya kaguzi za usalama na afya mahali pa kazi zimeongezeka. Hongera OSHA. OSHA tunashiriki kikamilifu katika kufanikisha miradi ya kimkakati ya serikali yetu. Afya yangu mtaji wangu, program atamizi. OSHA tumefikia sekta isiyo rasmi. Elimu kwa umma inatolewa OSHA kuhusiana na usalama na afya mahali pa kazi. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee.
Nishukuru kwa dhati taasisi ya OSHA kwa kuona umuhimu wa kuandaa mafunzo haya ili kuwezesha wajumbe wa kamati kufahamu zaidi utendaji wa OSHA, na kwa sababu ni kamati ambayo imesheheni majembe, tunaamini kwamba kadri mnavyopata elimu hii basi itawawezesha na nyie kufanya kazi yenu vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, napenda kuwafahamisha kuwa mafunzo haya yamezingatia maelekezo kama ambavyo mwenyekiti wetu ameshasema, mwenyekiti wa kamati. Mtakumbuka kwamba tarehe 24 Agosti mlikutana na taasisi ya OSHA na yakajitokeza masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yanahitaji kupata ufafanuzi zaidi kuhusu utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003. Kwa hiyo katika majumuisho mlielekeza OSHA kuandaa mafunzo haya na ziara kwa wajumbe wa kamati kwa lengo la kujifunza zaidi na kufahamu utendaji kazi wa OSHA na jinsi ambavyo tunaweka mifumo ya kulinda nguvu kazi kuhusiana na usalama na afya mahali pa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya usalama na afya mahali pa kazi yanagusa sekta zote za uchumi, na tunafahamu kwamba sasa hivi ulimwengu wa kazi unakabiliwa na vihatarishi kutokana na kukua kwa uchumi, mabadiliko ya teknolojia. Kila teknolojia inapokuja mpya inakuja na vihatarishi kwa wafanyakazi, lakini pia kutokana na ushindani wa kibiashara nao pia unaleta vihatarishi mahali pa kazi. Kwa hiyo haya yote yanakuwa kila wakati yanahitaji mbinu mpya ya kuweza kukabiliana na hivyo vihatarishi na kuvidhibiti, kwa sababu lengo kubwa ni kuzuia. Katibu mkuu ameeleza vizuri kwamba tusingependa kuona sasa mahali pa kazi panazalisha watu wagonjwa na watu wenye ulemavu, au mahali pa kazi inakuwa ni sehemu ya kusababisha vifo kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, taasisi hii ya OSHA ina jukumu kubwa la kukagua maeneo ya kazi na kufanya uchunguzi wa afya za wafanyakazi, lakini pia kutoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na kudhibiti madhara ya vihatarishi hivyo. Kwa hiyo sisi zaidi, waheshimiwa wabunge, lengo letu ni kutoa elimu na kudhibiti. Sisi tunatamani isitokee ajali kazini, asitokee Mtanzania au mfanyakazi yoyote ambaye anapata magonjwa katika eneo la kazi. Hilo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika kutoa elimu ili kulinda nguvu kazi ya taifa, lakini pia kukuza uwekezaji, kwa sababu wafanyakazi ndio mtaji wa mwekezaji yeyote yule. Bila kuwa na wafanyakazi hakuwezi kuwa na tija na uzalishaji katika eneo la kazi.
Kwa niaba ya kamati kweli tunashukuru sana, tumeelewa sana majukumu makubwa sana walionayo katika OSHA. Zamani tukisikia OSHA kila mmoja anachangia taasisi kama OSHA inaweza kufuta tu taasisi. Tumegundua ni taasisi muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu na hasa kwa kazi ya nchi yetu. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwapongeza pia kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya, na niseme tu kamati hii ya kudumu ya Bunge ya bajeti ambayo inasimamia na kushauri serikali hasa kibajeti, tumewaelewa na tutaendelea kutimiza majukumu yetu ya kuishauri serikali hasa katika eneo hili la bajeti, ili mtekeleze majukumu yenu kama ambavyo inatakiwa kuwa.
Tumeambiwa hapa na tunajua wote, profesa amesema prevention is better than cure. Tunaamini tukiwakinga hawa Tanzania hii nguvu kazi ambayo tulionayo, tutaokoa fedha za serikali kwa sababu tutaenda kuwatibu wananchi au wao wafanyakazi, na fedha hizo zitaenda kufanya kazi kubwa ya miradi mikubwa ya maendeleo pamoja na huduma za jamii katika nchi yetu. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru kama nilivyosema, kwa niaba ya kamati tumeelewa kwa eneo la bajeti, kwa hiyo tutalisimamia hilo na Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa kila huduma ambayo mmetupa tulipoongea eneo hili la mkutano wa leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeenda hiyo, nasema siku hizi. Nashukuru sana.
Pia niungane na Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu, Mama Ndalichako, kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wao wote kwa kuweza kufika mahali hapa. Nafahamu kwamba waheshimiwa wabunge mna majukumu mengi ya kitaifa, lakini mmetuheshimu, mmekubali kuja pamoja na sisi hapa Jumapili ya leo, na pia kesho mtakuwa na sisi katika ziara mbalimbali kwa maeneo ambayo tumewachagulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya usalama na afya kazini ni swala la msingi sana. Juzi nilifunga mafunzo nikawaambia haina maana kufanya miradi mingi, baada ya miradi kuisha, baada ya kufurahia ile miradi tunafurahia vijana wetu wakiwa walemavu. Baada ya kutoa mafunzo haya, ni mategemeo ofisi ya Waziri Mkuu mtakuwa wahamasishaji wazuri katika kusimamia masuala ya afya na usalama mahala pa kazi, kwani inasaidia katika kuzuia ajali na magonjwa yatokanayo na kazi, hivyo kuongeza tija mahali pa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa iliyopo sasa ni kwamba ajali zimepungua sana, lakini magonjwa yameongezeka. Kwa kuna haja kubwa ya kusimamia swala la usalama kazini.
Leo tumeendesha mafunzo haya kama sehemu ya mpango mkakati wa taasisi kuhakikisha kwamba tunaongeza uelewa miongoni mwa wadau wetu wakiwemo hawa wabunge ambao ndio watunga sera, lakini hao ndio wanaopitisha bajeti ya serikali. Hawa ndio ambao wanahakikisha kwamba katika bajeti za serikali zilizowekwa kunakuwa na utekelezaji. Kwa hiyo walituita kwenye kamati na tuliwaambia majukumu yetu, lakini walivutiwa wakasema hapana, tunahitaji mafunzo zaidi tuweze kuwaelewa, tuweze kuishauri vizuri serikali namna gani ambavyo hata serikali inaweza kuwaongezea bajeti, ikawaongezea vitendakazi, ikawaongezea wafanyakazi ili muweze kutekeleza majukumu yenu. Kwa sababu sisi majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa salama na wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni ya usalama na afya, ili kuleta ustawi wa wananchi, lakini ili kulinda ule uwekezaji ambao upo. Na hivi vitu ili viweze kutekelezeka, tunahitaji bajeti, tunahitaji uwezo wa kifedha ili tuweze kuwafikia wadau wengi zaidi. Kwa hiyo tulipoenda na wakaona ukubwa wa majukumu yetu, wakaona no, tuna haja ya kutaka kujua zaidi ili tuweze kuishauri serikali. Na ndio maana leo tuko nao hapa na tumewaeleza majukumu yetu. Kwa kweli wameona kwamba tuna kazi kubwa mno, lakini tumefanya kazi kubwa mno kuhakikisha kwamba ustawi wa wafanyakazi unakuwa unaimarika, lakini tunalinda uwekezaji ambao upo, kwa sababu sifa moja ya uwekezaji ni kuwa na mifumo, na mfumo mmojawapo ni wa usalama na afya mahala pa kazi. Kwa sababu unapozingatia sheria ya usalama na afya, kwanza unapunguza gharama za uendeshaji, pili unaongeza thamani ya ule uwekezaji wako, unatengeneza sifa nzuri ya taasisi. Lakini kila mfanyakazi atajisikia kufanya kazi mahali ambapo hakuna ajali, hakuna magonjwa, wala hawezi kupata madhara yoyote ya kiafya. Lakini katika kutekeleza hilo unaongeza tija katika uzalishaji mali wako. Kwa hiyo wameiliona hilo na tumewapitisha kwenye mafunzo ya namna gani ya kubaini vihatarishi mbalimbali ambavyo viko sehemu ya kazi, na namna gani ambavyo vihatarishi vile vikidhibitiwa basi vinakuwa vinatengeneza afya ya mfanyakazi. Lakini tumewapeleka pia katika upimaji wa afya, kwamba kwa nini tunasema wafanyakazi wapime afya. Mtu anapoajiriwa, kwa nini tunasema apimwe afya? Tunataka tujue afya yake anapoajiriwa ikoje, na anapokuwa kazini tunasema apimwe afya. Je, vihatarishi vilivyobainika vinaleta madhara yote kwa mfanyakazi? Lakini mfanyakazi akiondoka kwa namna yoyote ile, ni lazima apimwe afya tuweze kujua kwamba katika afya aliyoajiriwa nayo na wakati anaendelea kufanya kazi ameondoka akiwa mzima au ameondoka akiwa amepata madhara. Kwa hiyo hivyo vyote ni majukumu yetu na tumewapeleka kwa undani zaidi, wameweza kuyaona na wameona kwamba jukumu letu ni kubwa mno, na serikali inatakiwa Itusapoti ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri, na tumewapa taarifa kwamba hivi majuzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutupatia watumishi 18 na ameweza kutupatia magari 13 na vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vina thamani ya bilioni 4.3. Kwa hiyo na wenyewe wamefurahia hilo kwamba kumbe umuhimu wa hii kazi inaonekana, na ndio maana hata mwenye mamlaka mwenyewe mwenye nchi ameamua kutupa hivyo vifaa ili tuweze kutekeleza majukumu yetu, lakini lengo likiwa ni kulinda ustawi wa wafanyakazi ili kuongeza tija na kukuza pato la taifa.
Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi, OSHA, nguvu kazi salama.
OSHA, kazi salama, maisha salama.